Khutba hii pia watatokea vidudu mtu watakuja kunijibu. Haiwezekani watu wote tukawa ndugu. Anayekataa udugu wa Kiislamu huyo ni khawarij, sio katika ahlu sunna wal jamaa. Anayefuata Qur'ani kikweli kweli na sunna kikweli kweli, anaamini kila ambaye Uislamu wake umethibitika huyo ni ndugu yake. Na anayekataa udugu wa Kiislamu huyo maana yake anakufurisha, anaona huyu ni kafiri, sio Muislamu mwenzangu, na ndio maana anasema sio ndugu yake. Na kama unaamini ni ndugu yako huyo, tamka wazi kwamba ni ndugu yangu, lakini tunatofautiana 1 2 3. Kwa nini unaukataa kabisa udugu ambao ndio msingi mkuu aliotuwekea Mola wetu kutoka mbingu ya saba? Sikiliza katika Sahihu al-Bukhari sasa, hadithi nambari 2442, na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2580, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakata kabisa na kugaragaza kabisa na kukata mzizi wa fitna. Anatuambia almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. La yadhlimuhu, hatakiwi amdhulumu, wala yuslimuhu, na hatakiwi amkabidhi amsalimishe kwa adui. Ni wangapi katika sisi, na mimi mwenyewe nimeshapata kusikia baadhi yetu eti tukipata fursa kukaa na baadhi ya viongozi tunawachongea mashehe wenzetu, mheshimiwa, yule shehe fulani, yule chama fulani cha upinzani. Sisi Waislamu vyama vina thamani kwetu, vyama vina thamani kwetu kuliko dini yetu. Hivi tayari tumeshahama kwenye madhehebu, kwenye Uislamu, sasa tunakwenda kwenye vyama. Chukulia yule shekhe ni wa chama fulani, katokea kupenda chama. Mimi binafsi sina ya mambo. Na wewe unayemchongea chama gani chengine cha yule mheshimiwa, vipi wewe una uhalali wa kuwa shabiki wa chama hicho, yeye asiwe shabiki wa chama chengine? Kama mmeamua kuweka dini nyuma mkafata demokrasia, kwa nini ukamchongee mwenzako kwamba yule chama chake ni chama fulani? Muislamu mwenzio, utakwenda kusimama katika mahakama ya Allah siku ya Kiyama na kusindikiza na aya nambari 24 katika suratu Safat. Allah anasemaje? Waqifuhum innahum mas'ulun. Waqifuhum innahum mas'ulun. Na wasimamisheni leo katika mahakama yangu, leo ni wenye kuulizwa. Andaa majibu we fatan, mwenye kuwafitini na kuwafitinisha na kuwaharibia Waislamu wenzio kwa sababu ya chochote kitu cha kidunia, kujikomba komba na kujipendekeza kwa wanadamu wenzio. Bwana Mtume anasema Muislamu ndugu yake ni Muislamu, hatakiwi amdhulumu wala amsalimishe kwa adui, amsalimishe kwa adui. Unapokwenda polisi ukasema fulani ni kadha, unamsalimisha kwa adui, na hii maana yake wewe umemuasi Bwana Mtume Muhammad. Sababu Bwana Mtume katoa katazo akasema hatakiwi amdhulumu na amkabidhi na amsalimishe kwa adui. Wewe unakwenda kumchongea, maanake unafanyaje? Unamsalimisha kwa adui. Allahu akbar.